Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION leo Diamond Platnumz pamoja na mrembo JOKETI Mwegelo. Of course huyu sio mrembo tu, ni binti aliyejaliwa kuwa na mamlaka kiserikali nchini Tanzania.
Superwoman.
Superwoman mmoja hivi ambaye anastahili kabisa kupewa hicho cheo, eh?
Mwanamke mpambanaji, kapambana sana
Na ni mwanamke ambaye ameweza kuwa appreciated na mwanamke mwenzie, sio masihala.
sana. Unajua JOKETI jinsi alivyoanza na sasa hivi ni tofauti sana.
Yeah, ndio. Yeah, sure.
Alianza kama Miss
Yeah, aliingia kwenye masuala ya industry za entertainment sana.
sawa, lakini na kwenye mashindano ya Miss alishindana.
Ah, okay, sikumbuki vizuri kiukweli, nitakuwa mwongo. Lakini kubwa zaidi yeah.
Bana, JOKETI alishashindana Miss Tanzania.
Yeah, okay.
JOKETI kama JOKETI.
Yeah, bwana.
Sikumbuki mwaka gani, lakini
Ilikuwa ni ukumbuki mwaka. Yeah, okay, sawa.
enzi hizo ameshindana, lakini akaja akaingia kwenye industry ya muziki alikuwa kama vile video vixen.
Yeah. Yeah, nimemwona mara nyingi sana amesimama kwenye hizo engo za, kwa kifupi mimi huwa nasema kwamba amekaa kwenye industry ya entertainment sana, wasanii, uigizaji, vitu kama hivyo.
Mwisho wa siku
Nimemwona karibu na watu wengi, masuperstar nini nini hivyo, na at the end now she is there, anafanya vizuri.
Kisarawe sana.
Ni mwanamke ambaye nadhani kwa kila mwanahazbini ambaye amekuwa akifuatilia wanawake wapambanaji, kuna warembo wengi wamemfanya kama role model wao. Unaweza kuwa unaona, eh?
Mmoja wapo ni mimi hapa.
Mmoja wako ni wewe.
Ya JOKETI na yani huyu dada sijui nisemaje. Lakini JOKETI abaki kuwa JOKETI kwa kweli.
Yeah. Abaki kuwa JOKETI.
Abaki kuwa JOKETI.
Ni mrembo unayemwelewa, unamkubali, yani tunasema.
Sana, namuelewa vibaya mno. Yaani hapo ikiwezekana tu apite kwa mkuu wa mkoa.
Noma sana mwana HAS_BILLION bwana, watu wanawishi mambo makubwa na mazuri kwa ajili ya JOKETI, na of course mrembo wangu anakuambia ni moja kati ya warembo ambao anawa appreciate, anawakubali.
Sana sana.
Yes, na ningetamani ufahamu kwa nini unasema JOKETI unampenda, unamkubali.
JOKETI ana vitu vingi vya kunifanya ni mpende.
Umpende.
Kwanza JOKETI ni mwanamke ambaye shupavu, anajituma. Unajua kuna wengi wanajituma na wanafanya vitu ambavyo vina inspire watu.
Yeah, okay.
Lakini kuna yule ambaye akifanya kitu kina inspire zaidi.
Yeah. Yeah, kinakuwa kinakufanya umove.
Ni mwanamke ambaye ukimuelezea kitu chako kama hana uwezo wa kukusaidia, basi atakwambia hebu fanya kitu fulani, naona ukifanya hivi
Yeah. Anafanya. Unaweza ukafanya.
kinaenda
Ana moyo huo kumbe.
ana moyo fulani wa busara, hana ile ya ubaguzi, sijui moja nimsaidie huyu nimwache.
Yeah.
Unajua wanawake tunabaguana sana.
Alafu sijajua ni kwa nini mna roho hizo wakati mmepewa moyo wa kulea mtoto mpaka anakuwa mtu mzima.
Sasa hiyo sijaielewa, ila kuna kaubaguzi fulani.
Ni hatari.
Unaweza kwenda una shida kweli, ukamwambia mwanamke mwenzako nina shida moja mbili tatu, akikusaidia hiyo unaikuta kwa fulani, na usipoikuta kwa fulani yeye anakuambia sina, lakini anaweza.
Yeah. Yeah. Mnatangaziana.
Yaani tuna ile ni chuki fulani, yaani nahisi mimi nimefanikiwa, nikikusaidia na wewe ufanikiwe utanizidi, na ukinizidi itakuwa shida kwangu.
Yeah. Ah, okay. Bwana mwana HAS_BILLION ni mambo ni mengi, lakini kikubwa zaidi ni picha ambayo inamuonesha JOKETI Mwegelo akiwa na Simba Diamond Platnumz, moja kati ya watu ambao sifa zao zingine watu wanaziweka kwa ubaya.
Diamond Platnumz. Lakini ni mtu ambaye sifa zake mwingine anazikubali, anaona huyu huyu yupo kweli kweli.
Hey. Yupo kweli kweli. Diamond Platnumz anaonekana akiwa na mrembo JOKETI Mwegelo, na kuna picha kama mbili ambazo mimi nahitaji kila mwana HAS_BILLION azione. Picha ya kwanza ni picha ambayo inamuonesha JOKETI na Diamond Platnumz wakiwa ofisini. Inaonekana hapa ni ofisini kabisa kwa JOKETI.
Ni ofisini kwa JOKETI. Kwa JOKETI.
Ni pazuri kwa kweli, nimepapenda.
Sana sana.
Nimeona mazingira yake ni very smart.
Kapaboresha. Mwanzo hapakuwa hivi.
Kapaboresha. Kapafanya pawe fresh zaidi.
Mwanzo hapakuwa hivi, lakini sasa hivi naona maendeleo yanakuwa mazuri zaidi.
Yanakuwa mazuri zaidi. Na sasa hivi anaendelea sio tu kwenye ofisi, anaendelea mpaka muonekano.
Mpaka muonekano, mpaka mazingira yanayoizunguka Kisarawe, ananoga, anawaka.
JOKETI ananoga, anazidi kunoga, yeah, anazidi kuweka waka. Siku hizi nimefundishwa maneno bwana. Da, ni noma sana. No, Ni moja kati ya watu ambao wanaonekana, lakini kwenye hii picha inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa sehemu ya wageni, na kuna sehemu ambayo inamuonyesha pia JOKETI Mwegelo akiwa sehemu ya kiti cha ufalme cha UDC. Amekaa vizuri vibaya mno.
Ametulia mwenyewe.
Ametulia ya. Nimejaribu kuitazama vizuri ningesema wacha kwanza dushee na mwana HAS_BILLION apate kutambua kile ambacho mimi nakiona hapa. JOKETI Mwegelo pamoja na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anaonekana kuwa na furaha sana kukutana na JOKETI.
Sana.
Na JOKETI pia anaonekana kuwa na furaha sana kukutana na Diamond Platnumz.
Sana. Unajua Diamond na hisi mara ya mwisho kukutana na JOKETI ni au kufanya naye video ni kwenye wimbo wa Mawazo.
Wa Mawazo.
Mawazo.
Bwana, ni noma sana. Da, mimi sina detail sana lakini JOKETI na Diamond nadhani wamekuwa na ukaribu kwa kipindi kirefu kiukweli. Ni zaidi ya miaka 5.
Kirefu mno. Ni kwa kifupi ni washikaji fulani.
Yaani tokea wamefahamiana. Ya washikaji ambao zinaiva.
Zinaiva zinapa.
Ya, na JOKETI nachompendeaga huaga ana ushikaji fulani hivi, yani ni DC ambaye yuko poa sana. Yani ana maisha fulani hivi ambayo anamfanya mtu yote ajifeel free kuwa karibu naye.
Unajua JOKETI licha ya cheo chake ana kitu kimoja hivi, yani ni yani tuseme yeye na Majizo sidhani kama kuna tofauti.
Ndio. Yeah.
Yani jinsi wanavyofanya, ukimkuta kwenye harakati zake anafanya harakati.
Yeah, upambanaji wake.
Ukimwangalia sema tu kwa sababu anajulikana sana.
Yani ni kuna sifa ambayo Majizo anayo mimi naifahamu. Ni mtu ambaye hajali mazingira, watu watamuona vipi, watu watamchukulia vipi, ana uwezo wa kufanya chochote anachojisikia ili mradi atimize malengo makubwa ambayo anayo ndani yake.
Yeah.
Ndio ambacho nakiongea.
Ndio ambacho anakifanya JOKETI.
Unaweza kukuta JOKETI amevua viatu vyake na yeye pia ameingia mtaloni kama wamama wa watu maskini ya Mungu wako pale kwa ajili ya kufanya usafi akawasupport.
Anawasupport. Akikuta watu wanafanya vitu kama wanacheza mpira, wanacheza mziki, na yeye atawasupport.
Yeah. Na yeye anaingia ndani.
Japokuwa watu watamuona mkuu wa wilaya anacheza mziki yule.
Vipi?
Yaani unajua ukienda sehemu una adapt mazingira pale yako vipi. Kwa hiyo yeye ana tabia hiyo kwamba naenda hapa anasoma kwanza mazingira.
Yeah.
Watu wako vipi?
Yeah.
Nikifanya kipi watazidi kunikubali. Unajua kuna vitu ambavyo anavifanya basi watu tunazidi kumkubali, tunamuona huyu habagui.
Yeah. Ni mtu sahihi.
Huyu hata kama akienda sehemu fulani, twende.
Yeah. Bwana, ni noma sana.
No.
Lakini pia nimetazama vizuri picha ya pili, umeiona?
Ndiyo nimeiona.
Ni moja kati ya picha nzuri sana. Nimependa mazingira. Mazingira mwanazuoni ukiyatazama vizuri, kuna neno ambalo limeandikwa hapo. Hebu lisome vizuri neno ambalo mwanazuoni najua pia na yeye analiona hapa. Namna ambavyo limeweza kuandikwa.
Ushoroba.
Ushoroba ni jina ambalo kiukweli kabisa kwanza likitajwa na mwana HAS_BILLION ambaye anatokea kule Kasulu, watu wanaweza kusema ni mshamba. Ni jina ambalo ni jipya. Nadhani ni kama jina ambalo limetengenezwa kulingana na yale ambayo wao wameamua kuyalenga.
Limetengenezwa. Na ni jina ambalo lina vitu ambavyo limebeba ndani yake.
Lina vitu ambavyo linamaanisha.
Kwamba mtu anatengeneza jina, anajua hili jina litabeba 1, 2, 3. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewekwa ndani ya Ushoroba.
Yeah. Nimependa kwamba ukiamua kufanya jambo lifanye kwa ukubwa hata kama halifahamiki. Ushoroba, JOKETI Mwegelo na Diamond Platnumz imeanza kuwa jina kubwa, linathaminiwa, hizi picha zinaangaliwa kwa ukubwa tofauti na vile ambavyo watu wangechukulia mwanzoni.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo mimi nimependa. Ni moja kati ya picha ambayo imeweza kuleta mtazamo mzuri. Kisarawe ni nzuri. Nimeangalia hapa walipo Diamond pamoja na JOKETI ni pazuri sana kwa kweli.
Ya kijani.
Ya kijani.
Ya kijani.
Na ni ya kijani kweli kwa sababu nimeangalia mtazamo mpaka ofisi ya kijani.
Ya kijani.
Ni noma. Somo la Zibiro ni bwana, ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na JOKETI Mwegelo umeweza kukua, umekuwa ni mkubwa. Watu wamepongeza sana kuweza kuona pamoja. Tukasema kazi yetu sisi ni kukuweka karibia na kila ambacho kinaonekana. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update zetu. Na of course sitokuacha hivi hivi bila kuambia kwamba make sure umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili Ushoroba itakapojitokeza hapo baadaye uweze kuipokea na kuangalia kila ambacho Diamond atakifanya pamoja na JOKETI Mwegelo na siku zote 7 za wiki.
Ndani ya masaa 24.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.